Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Karibu. Mungu ameachilia maarifa. Mungu ameachilia maarifa. Mungu ameachilia maarifa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro 1:3-4, anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, na kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana asifiwe. Tumeitwa katika ushirika wa uungu, ushirika wa uungu, yaani tumepewa Roho Mtakatifu, Biblia inasema ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Tuliyokirimiwa na Mungu ni yapi? Ni neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote ila mwana. Maana yake anasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yesu ni nani? Yesu ni neno la Mungu. Kitabu cha Yohana anasema hivi, Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno, sio nalo neno, naye neno alikuwa, sio neno lilikuwa. Mara nyingi huwa anasema neno angetumika kama kitu, tungesema neno na nalo neno lilikuwa, ila anasema naye neno alikuwa. Maana yake alikuwa ni mtu. Huwezi kusema James lilikuwa. James alikuwa. Maana yake neno ni mtu. Neno akaja akavaa mwili tukauona utukufu. Maana yake tukitaka tumuone Mungu mahali popote ni Yesu. Tukitaka tuuone mfano wa Mungu mahali popote ni Yesu. Waebrania anasema yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, the brightness of his glory. Anasema ya kwamba kwa hiyo Yesu ndio mfumo wetu wa maisha. Anasema hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Tumeokoka, lakini tumekuwa ya kale hayajapita, tunaendelea kuteseka na mifumo mbalimbali ya kidunia. Biblia inasema ya kwamba tumetolewa kwenye mifumo ya kidunia, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake sisi hatuishi tena kwa kutegemea mwili. Sisi yani, nilikuwa naomba hapa nikasikia, nilikuwa nasikiza neno la Mungu, nikasikia Roho Mtakatifu anasema nami ya kwamba sisi hatujaitwa kuwa na ushirika na watumishi wa Mungu, tumeitwa kuwa na ushirika na Roho wa Mungu, kuwa na ushirika na Mungu mwenyewe. Ndio maana neno alikuja akavaa mwili, tukautazama utukufu. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili 3 anasema kwa uso usiotiwa utaji, tukirudisha utukufu kama kwa kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo unaotoka kwa Bwana aliye Roho. Maana yake sisi tumeitwa tufanane na nani? Na Mungu, sio na watumishi wa Mungu. Sasa imetupelekea ya kwamba tumekuwa tuna muvumuvu kwenye makanisa mengi, tunawategemea sana watumishi wa Mungu kiasi kwamba wako watu wengi waliofanyiwa vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta kuwa na ushirika na watumishi wa Mungu, wamewategemea watumishi wa Mungu. Lakini kiumbe kipya, Biblia inasema sisi tumezaliwa kuwa wana wa Mungu. Kila kiumbe kipya, kuponya magonjwa ni sehemu yako, yani ishara na miujiza kwa kiumbe kipya sio vitu vya kushangaza, yani ndivyo tulivyo. Yani wewe kumsoma Yesu sio kumsoma Yesu kwa ajili ya kukuponya tu peke yake. Tunamsoma Yesu, tunajisoma sisi, maana tulifanywa kuwa wana wa Mungu, tumeitwa kuwa washirika wa tabia za uungu. Maana yake kama tulikuwa tunatakiwa tuwategemee watumishi wa Mungu, maana yake Yesu sasa asingeondoka duniani ili watu wote tuwe tunafunga safari kwenda Israeli. Yaani the way tulivyokuwa tunawategemea watumishi wa Mungu. Sisemi kuwafuata watumishi wa Mungu ni mbaya. Kuwafuata watumishi wa Mungu ni jema, lakini watumishi wa Mungu wanatakiwa watupeleke kwa Kristo, Kristo afunuliwe ndani yetu. Maana tumeitwa ili tuwe na ushirika na Kristo, tuwe na ushirika na Mungu, sio watumishi wa Mungu. Kiasi kwamba imetupelekea watu wengi tumekuwa kama watumwa kwa watumishi wa Mungu. Watu wameibiwa pesa zao, watu wamefanyiwa vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na ushirika na watumishi, lakini ni kwa sababu hatukujijua. Biblia inasema tumepewa Roho wa Mungu ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Yesu mwenyewe aliona ya kwamba mimi nikiondoka nitawapa msaidizi ambaye atawafundisha kweli yote, kwamba sisi katika Kristo tumekirimiwa nini.
Tumepewa roho wa Mungu ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Tumepewa uzima katika Kristo, tumepewa afya njema. Maana yake Kristo, ndani ya Kristo ni mfumo, ndani ya Kristo ni ndani ya neno. Ndio maana neno alikuja akavaa mwili nasi tukauona utukufu. Waibrania anasema hivi, tukimtazama Kristo mwenye kuianzisha na kuitimiliza safari imani yetu. Alishaianzisha imani akaitimiliza, na tumepewa roho Mungu ili apate kutuambia hayo tuliyokirimiwa na Kristo, ili apate kutufunulia huu ushirika na Kristo, kwamba sisi katika Kristo ni akina nani. Miujiza sio kitu cha kukimbilia, miujiza ni sehemu ya maisha yetu, because sisi ndivyo jinsi tulivyo. Hatukuzaliwa kwa damu wala kwa mwili, tumezaliwa kwa Mungu ambaye ni Roho. Maana yake Mungu wetu haumwi. Watu wakitaka kutafuta Mungu, kwa sababu Yesu alivyokuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, Yesu alivyokuja kuwa ni udhihirisho wa Mungu asiyeonekana, yaani tabia zote za Mungu ndivyo Yesu alivyokuwa. Yesu haumwi, Yesu hatukani, Yesu yaani ndio maana mara nyingi alikuwa anawaambia miujiza inayofanyika wasimwambie mtu, kwa sababu it's normal thing kwake, ni mambo ya kawaida. Sasa na sisi tukazaliwa tukaingizwa kwenye huo ushirika, maana yake miujiza ni vitu vya kawaida. Maana yake mtu anayekuwa anakimbilia miujiza hajajijua yeye ni nani. Miujiza sio kitu chetu cha kwanza cha kukonsida katika Kristo. Tunatakiwa tujijue sisi ni akina nani katika Kristo, tusome neno la Mungu kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema tumepewa Roho wa Mungu ili tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Kristo. Maana yake kwenye neno la Mungu yameandikwa yote tuliyokirimiwa na Kristo, yote yameandikwa. Kwa hiyo ni jambo la kumsihi Roho Mtakatifu atufungue macho. Biblia inasema hivi, ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni, lakini nyie mnamuona, maana anakaa ndani yenu. Maana yake tuliingia kwenye fungu la kwamba yaani tuliingia kwenye fungu la kwamba hatumuoni Roho Mtakatifu, lakini anakaa ndani yetu. Kiumbe kipya, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Una haja ya kuanza kukimbilia watumishi wa Mungu kwa sababu tumeshindwa kumwamini Roho Mtakatifu kwa sababu yaani hatumuoni. Tumeingia kwenye fungu la ulimwengu kwamba ulimwengu haumtambui kwa sababu bado tuna mentality za kidunia, bado tulikuwa tuna mentality za kidunia, tulikuwa tuna mentality za kidunia kwamba ulimwengu haumuoni haumtambui kwa sababu haumuoni, lakini sisi anakaa kwetu. Ndio maana tumewapa watumishi wa Mungu sana vipaumbele, na watu wamefanyiwa vitu vibaya sana. Wengine wamefanyiwa vitu vibaya, ulawiti, wengine wamechukuliwa pesa zao, wengine wamefanyika watumwa kwa watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu hatukumpa nafasi, hatukuweka ile conscious ya kwamba natakiwa nimwambie Roho Mtakatifu anifundishe neno, natakiwa nimwambie Roho Mtakatifu. Tuliweka conscious kwa watumishi wa Mungu. Ndio maana sasa tumeshindwa kumtambua Roho Mtakatifu kwa sababu hatumuoni, lakini Roho Mtakatifu, he is real. He is real ndani yetu, analifunua neno la Kristo. Ndio maana Yesu akasema hivi, mimi naondoka, nawaletea huyu msaidizi. Kiebrania anaitwa Allos Parakletos, nawaletea msaidizi. Maana yake kila kitu alichokifanya Yesu, Roho Mtakatifu atakifanyia ndani yetu. Atatufundisha neno, anasema atatutia kwenye kweli yote, sio kweli nusu wala sio kweli kidogo, kweli yote. Kweli yote ni ipi? Yale tuliyokirimiwa katika Kristo. Sisi ni watoto wa Mungu, maana yake tumetolewa kwenye mifumo ya kidunia. Mifumo ya kidunia inakushindwa, mifumo ya kidunia inakuferi. Kila mifumo ya kidunia tumetolewa kwenye hiyo mifumo, tumeingizwa kwenye mfumo wa Mungu. Ndio maana nimekusomea hapa, anasema tumeitwa kuwa washirika wa tabia ya uungu, vile vile Mungu alivyo. Kama Yesu alivyoshuka duniani tukamtazama Mungu katika Yesu, maana yake ndivyo na hivyo sisi tunatakiwa watu wakitutazama wamuone Mungu katika sisi. Sasa ili tuweze kufikia hicho kima cha Kristo ni kwenye kioo chetu ambacho ni neno la Mungu linalofunuliwa na Roho Mtakatifu. Maana yake hatutakiwi kukimbilia miujiza. Tukiweka miujiza kwamba ni our first priority, tutakapoikosa tutakimbilia kwa watumishi wa Mungu kiasi kwamba wanaweza wakavuruga maisha yetu. We supposed to believe in the Holy Spirit. The Holy Spirit is real. Tunawezekana tukawa tumeokoka lakini bado tunaendelea kuteswa, tunategemea watumishi wa Mungu. Hapana, mambo haya hajakirimiwa mtu mmoja, amekirimiwa kila mtu anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sema kuna namna tu ya kujua au ya kuto kujua, mandere basi katila ya kuto kujua. Sasa tumepewa Roho Mungu ili tuweze kujua, tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Tumekimbia makanisa moja, mbili, tatu, tumekimbilia makanisa mengi mengi, tumehamahama makanisa. Kwa nini? Kwa sababu Tunaamini Roho Mtakatifu yuko ndani ya mtu mmoja mmoja. Sio kweli. Roho Mtakatifu anasema na ishara hizi zitaambatana na kila aamini. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. As long as ulimwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakuzaa mara ya pili. Roho Mtakatifu anakuja anakujaza, maana yake unaanza kushiriki tabia za uungu ndani yako. Maana yake miujiza inakuwa ni vitu vya kawaida kwako, sio vitu vya kukimbilia wala havipo kwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kusoma Biblia ndio mfumo wetu wa maisha. We supposed to read the word of God, sio kwa ajili ya kujipangia ratiba tu, natakiwa nisome Biblia. Huu ndo mfumo wetu wa maisha, huu ndo mfumo wetu wa maisha ya rohoni. Ni namna gani kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, kina ushindaji ulimwengu kwa kujua mfumo wake wa maisha. Yesu akubariki, Yesu akubariki. Maana yake mtu aliyempokea Kristo, hata kama akiwa ameumwa ugonjwa gani, hata kama akiwa kilema, maana yake once atakapokuwa revealed ile kweli ya Mungu ndani yake, anatembea, anatembea, ananyanyuka, anatembea, kwa sababu yeye atakuwa ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Maana yake Mungu sio kilema, Mungu sio dhaifu. Maanake kama tumeitwa kuwa washirika wa tabia za uungu, maanake kutembea sio vitu vya kukimbilia. Ni kawaida ya watoto wa Mungu kufanya hivyo. Maanake we supposed to read the word of God, sio kukimbilia kwa watumishi wa Mungu. Maanake ingekuwa hivyo, Yesu angejua hivyo, asingeondoka akamwacha Roho Mtakatifu, angebaki, tungekuwa tunalipa nauli leo tunaenda nchi ya Israeli tukaonane na Yesu. Lakini alimwamini Roho Mtakatifu, akasema ninawaletea msaidizi. Maana yake atafanya the same kama nilivyokuwa nafanya, lakini this time atafanyia ndani yenu, atawazaa mara ya pili, mtakuwa watoto wa Mungu. Ndio maana Nikodemo anaenda anamuuliza Yesu, mara nyingi huwa anasema hawezi mtu kufanya ishara unazozifanya isipokuwa Mungu yu ndani yake. Yesu anamjibu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Maana yake jibu ni kwamba tukizaliwa mara ya pili ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu. Tukizaliwa mara ya pili, yale Nikodemo aliyekuwa anayauliza hawezi mtu kuyafanya, tutakuwa tunayafanya, kwa sababu yale hayafanyiki na mwanadamu, yanafanyika na mwana wa Mungu. Na sisi tulivyompokea tulikuwa wana wa Mungu kwa Roho Mtakatifu ndani yetu. Maana yake Mungu sasa hivi anaishi ndani yetu, Mungu anaishi ndani yetu. Maana yake kama Mungu anakaa ndani yako, it's a matter of knowing, sio kukimbilia kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tunatakiwa tuwakimbilie. Ukisikia amani ndani yako kwa Roho Mtakatifu, lakini tumepewa neno la Mungu. Ndio maana Yohana anasema mafuta yale mliyowapokea yanawafundisha yote, hamuhitaji mwalimu. Sisemi tusiende kanisani. Hata unavyosikiliza neno, maana yake Roho Mtakatifu ndani ndo anaanza kulichambua, anaanza kulichambua. Hata mtumishi wa Mungu hawezi akakulazimisha kuamini, ni Roho Mtakatifu ndani yako. Sisi tumepewa Roho Mtakatifu ili tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Tumekirimiwa vitu vya ajabu, yani miujiza tunaishangaa kwa sababu bado tulikuwa in a natural mind, tulikuwa kwenye carnal mind, lakini vitu hivi ni vya kawaida. Tumeona miujiza ni vitu vya ajabu, ndio maana tumekuwa tukikimbilia miujiza kiasi kwamba tumepotezwa kwenye miujiza. Mungu akutie nguvu, Mungu aendelee kujifunua, Mungu aendelee kutujaza rapa koteria manda rabashata. Ninakuombea neema ya Kristo sana, ninakuombea neema ya Kristo sana. Mungu aendelee kujifunua. Ndiyo maana Mtume Paulo anawaambia Mungu awape macho mpate kuona utajiri mliokirimiwa, utajiri tuliokirimiwa, atupe roho ya hekima na ya ufunuo. Tumepewa roho wa Mungu, ndiyo roho wa kweli yote, ndio huyu huyu anatutia kwenye kweli yote, in the same spirit. He is the same spirit. He is the same spirit kwa Yesu. He is the same spirit kwa mitume. He is the same spirit. We have the spirit of God within, ambaye anayafanya yote hayo. Yesu akasema nikitoa pepo kwa Roho Mtakatifu, and we have the same spirit. We have the same karamandila. Mungu akutie nguvu. Sio masuala ya kuhama makanisa, hapana. Ishara hizi zitaambatana na wao waaminio, haijalishi wapo kanisa gani. Yesu atutie nguvu na alibariki neno lake liweze kutransform maisha yetu.
Katika jina la Yesu, amen,